Watazamaji wapendwa wa televisheni yetu ya Tumaini pamoja na wasikilizaji, karibuni katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka Idara ya Liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu wapendwa, tunaendelea na mada yetu ya kutafakari juu ya liturujia mintarafu nadhiri za kitawa. Katika kipindi chetu kilichopita tuligusia hizo nadhiri za kitawa, tuliona jinsi mtu anavyojiunga katika maisha ya kitawa kuanzia ule upostolanti na kuingia katika unovisi. Leo tunaendelea na sehemu ya pili, ambapo leo tutaangazia nadhiri zile za kwanza au tunaziita nadhiri za muda. Pamoja na kwamba kila shirika lina utaratibu wake wa kufanya ibada za hizi za kuingia katika utawa, nadhiri zile za mwanzo, lakini basi kanisa katika ujumla wake kuna sheria za pamoja ambazo kila shirika ni lazima zifuate. Kwa hiyo basi kumbe tutaangalia utaratibu wa kikanisa katika ujumla wake wa jinsi ya kuweka hizi nadhiri za kitawa. Basi leo tuone sasa hiyo ibada ya kuweka nadhiri za muda au nadhiri za kwanza wakati wa adhimisho la misa takatifu. Tuanze na upande wa wanawake. Kanisa linaelekeza kwamba nadhiri hizi ambazo wanaweka wanawake siku inayotangulia kabla ya kuweka nadhiri, basi wanovisi wanaoweka nadhiri ya kwanza wanaweza kupewa mavazi ya kitawa isipokuwa shela. Siku inayotangulia wanapewa mavazi ya kitawa isipokuwa shela, na mavazi hayo watayavaa kesho yake kabla ya maandamano ya kuelekea kwenye adhimisho la misa takatifu. Na mavazi hayo yanabarikiwa kabla hawajayavaa, na yanabarikiwa kwa sala ifuatayo, yanabarikiwa na padri au askofu kwa sala ifuatayo: msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Tuombe. E Mungu, ulitaka mwanao atwae mwili katika tumbo safi la Bikira Maria. Tunakuomba ushushe baraka nyingi juu ya mavazi haya, yawe ishara ya ufufuko ujao wa watawa watakaoyavaa, nao wastahili kupata heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni sala iliyotungwa kabisa, yawe ishara ya ufufuko ujao. Baada ya hapo basi padre au askofu atanyunyizia yale mavazi maji ya baraka. Na saa za jioni, maanake kabla ya adhimisho la kesho yake, mkuu wa shirika atawaita masista pamoja na wale wanovisi ambao wanajiandaa kuweka nadhiri hizo jioni ile, halafu anawapa mawaidha mafupi juu ya maisha ya kitawa pamoja na ibada itakayofanyika kesho yake. Kisha baada ya hapo kuwapa yale mawaidha na juu ya maisha ya kitawa pamoja Na mavazi hayo ya kitawa, alafu ndio anawakabidhi sasa yale mavazi ambayo watayavaa kesho yake. Na tumesema mavazi haya watapewa isipokuwa shela. Shela ni kesho yake. Sasa ni mahali gani hawa wa novisi wanaweka zile nadhiri zao? Kwa kawaida watawa huweka nadhiri mbele ya mkuu wa shirika husika, na wakati huo anakuwa ameketi kitini, na kiti hiki tunasema kinawekwa mbele ya altare au patakatifuni, na inawekwa kiasi kwamba ni lazima ibada ile wale wanaotazama waweze kuiona, yani isifanyike kisirisiri, utafikiri ni mazinga hobwe. Inawekwa mbele ili watawa wengine na wote waliohudhuria waweze kuona ni kitu gani kinatendeka. Na ibada hii kama kawaida, wakati wa adhimisho hili la misa takatifu inaanza kwa maandamano. Kwa hiyo maandamano yanaanzia nje. Hawa watawa ambao wanatarajia kuweka nadhiri wakiwa wamevalia yale mavazi yao waliopewa jana yake, na inafaa wasindikizwe na mkuu wa wanovisi, mkuu wa wanovisi yule aliyewalea kwa kipindi chote. Na inafaa basi wakati wa maandamano ziimbwe nyimbo zinazofaa, ule wimbo wa mwanzo na wimbo unaoonyesha ile shamra shamra ya wito, kama ni Bwana wa Mavuno, unaonyesha wito kwamba mtu kweli huyu ameitwa na ameitika. Na hawa wanaoweka nadhiri wawepo kwenye maandamano, isije ikatokea kwamba wenye wanaoweka nadhiri wamekaa ndani halafu wanaoingia kwenye maandamano labda ni mapadre tu na mashemasi, lakini wanaoweka nadhiri hawapo kwenye maandamano. Kwa hiyo ni vyema hawa wanaoweka nadhiri wawepo kwenye maandamano. Na wanapofika pale altareni, kama kawaida, watoe heshima zao altareni pale, halafu wachukue nafasi zao, na kisha misa inaendelea kama kawaida. Na wakati wa neno, liturujia ile ya neno, tunaelekezwa kwamba masomo yaweza kuwa ya siku hiyo. Maana yake kama ni siku ya Dominika, masomo yanaweza kuwa ni ya Dominika, au kama ni sherehe, mfano sherehe ya kupalizwa mbinguni au sherehe ya kukingiwa dhambi ya asili, basi masomo yanakuwa ni ya siku ile, maana yake masomo ya sherehe. Na kama ni siku nyingine au ikifaa, inaweza kuchaguliwa masomo yanayotoka katika kitabu cha mwongozo, maanake masomo yanayohusiana na wito mtakatifu, masomo yanayohusiana na mambo ya nadhiri. Na katika utaratibu wa maadhimisho haya ya misa takatifu, imani kukiri kanuni ya imani au kanuni ya imani haisemwi. Kanuni ya imani haisemwi, maanake ile nasadiki kwa Mungu mmoja Baba Mwenyezi haisemwi kanuni ya imani, hata kama ni misa ya sherehe au ni misa ya Dominika, kanuni ya imani haisemwi, kwa sababu nadhiri zenyewe katika kuziweka ni dhihirisho la kukiri imani. Ndio maana nadhiri hizi, kanuni ya imani haisemwi. Na baada ya Injili, padri pamoja na waamini wengine wanaketi, lakini wenye kuweka nadhiri wanasimama. Na hapo ikiwa ni lazima au kutokana na utaratibu wa shirika hilo, shemasi au mkuu wa shirika atawaita wale wanovisi kwa majina yao mmoja mmoja, kwa kuwataja majina. Wale watakaoweka nadhiri wajongee hapa mbele, amda Sister Maria Salome, Sister Maria Magdalena. Kwa hiyo wanaitwa kwa majina mmoja mmoja.
Na kila anayeitwa basi anaitika nipo, au kama kuna utaratibu mwingine wa kuitika kwa kadiri ya shirika lile, basi anaweza akaitika. Kwa hiyo lazima aitike, aoneshe ile nia yake. Kisha padri au kama misa inaongozwa na askofu atawauliza hawa ndugu kwa maneno yafuatayo: wanangu au ndugu zangu, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu? Mnaomba nini? Lazima waonyeshe nia yao, ni kitu gani wanachokiomba kwa Mungu. Nao wanajibu kuonyesha nia yao ya kuyaishi maisha ya Injili, kupokea yale mashauri ya kiinjili, ambapo ni kujifunga katika hizo nadhiri za usafi kamili, nadhiri ya utii pamoja na nadhiri ya ufukara. Na wakishaitwa na wameshaonyesha nia yao, basi inafuata ibada ya kuweka hizo nadhiri za muda. Na kama wanaoweka nadhiri hizi ni wengi, basi kunatumika mtindo wa kuwaita kwa pamoja badala ya kuita mmoja mmoja au kwa nini, kuna utaratibu mwingi wa kuweza kuwaita kwa pamoja. Lakini wakati wa kuahidi mambo haya ya utii na kuweka nadhiri, lazima kila mmoja aonyeshe nia yake mmoja mmoja. Na wakiisha kuweka hizo nadhiri kama tulivyosema, nadhiri ya usafi kamili, nadhiri ya utii pamoja na ufukara, basi inafuata kupewa zana za kitawa. Sasa zana hizi za kitawa zinatofautiana kutokana na shirika, lakini vile vile kama ni wa kike au ni wa kiume. Sasa tuangalie katika upande wa wanawake. Kama inatolewa shela, kunyuma tumeshasema kwamba shela hawapewi kabla, ni siku ile ile. Kama wanapewa shela, wanavikwa shela, padre akisaidiwa na mkuu wa shirika au kama ni askofu anayeongoza, basi wanovisi hawa wanavishwa hiyo shela, wanavishwa hiyo shela kwa maneno yafuatayo: pokea shela hii ya kuonesha kuwa umejitoa kabisa kwa Kristo Bwana wetu na kwamba umejitolea kulihudumia kanisa. Anavikwa. Kitendo cha kuvikwa ile ni ibada rasmi, huvai mwenyewe, lakini basi unavishwa shela. Maana yake Mungu mwenyewe kwa kupitia hawa wajumbe wake anakuvisha shela na unakuwa tayari sasa kwamba umejitoa kabisa kwa Kristo na umejitoa katika kulihudumia kanisa lake. Mambo mawili, kujitoa kwa Kristo na kulihudumia kanisa. Na yule ambaye anavishwa shela hiyo anaitika amina. Halafu ikiwa ni desturi ya shirika, padre au kama ni askofu anayeongoza, basi anapewa kanuni, kitabu cha kanuni au katiba ya shirika hilo kwa maneno yafuatayo: pokea kanuni ya shirika hili, tena uonyeshe kwa maisha yako yale uliyojifunza kwa makini. Naye anaitika amina. Na mtawa akishapokea kanuni hiyo au kitabu cha kanuni, anarudi mahali pake. Na mtawa wa kwanza au wa pili akishavalishwa shela na kupokea hiyo kanuni, kuna imbwa au waimbaji wataimba wimbo antifona kama ifuatavyo: ninamtafuta mpendwa wa nafsi yangu, au wimbo mwingine unaofaa. Hasa tumezoea kusikia Zaburi ya 45. Antifona inaweza ikarudiwa rudiwa kama wale wanaoweka nadhiri ni wengi, kutokana na muda kunarudia zile beti, na basi wakishamaliza kuweka nadhiri zao, basi wanaweza Katisha huo wimbo au hiyo zaburi. Na tumeona huo ni upande wa wanawake, jinsi wanavyopewa vazi lile, wanavyolivaa jana yake, na jinsi wanavyovalishwa shela kesho yake na mtindo huo. Sasa wanaume nao inakuwaje? Wanaume inakuwaje? Wanaume kama kawaida, misa inaanza kama kawaida kutoka mwanzo mpaka baada ya neno, ya liturujia ya neno, baada ya Injili inafuata sasa haya madhehebu ya kuweka nadhiri. Mkuu wa wanovisi pamoja na baadhi ya watawa hawa husika watakaribishwa kama kawaida, nao wataweka nadhiri zao kama kawaida, lakini nao watapokea zana za kitawa kulingana na shirika lao. Kama ni Wabenediktini wana zana zao za kitawa. Na mavazi yao kuna taratibu mbili za kuyavaa. Wanaweza wakayavaa pale pale mbele patakatifuni, au wakaenda kuyavalia mahali pengine palipoandaliwa panapofaa. Lakini mashirika mengi yana vazi maalum, labda ni vazi la juu ambayo inaonekana kama nira, atavalishwa kwa maneno rasmi kutokana na kila shirika utaratibu wao. Wengine atavalishwa labda ni mkanda kama ni sashi au ni nini, kutokana na mashirika mbalimbali. Sasa hatutaingia katika kila shirika, lakini basi upo utaratibu wa kuvalishwa mavazi ya kitawa kwa sala maalum yakionyesha yana maana gani katika maisha yao hayo ya kitawa. Baada ya kuvalishwa mavazi hayo, wakishaweka nadhiri na kuvalishwa mavazi hayo, nao watapokea kanuni au sheria ya shirika. Wataambiwa, pokea kanuni ya shirika letu hili, nao ukiishika barabara utaufikia ukamilifu wa mapendo. Kwa hiyo ukiishika barabara utafikia ukamilifu wa mapendo. Na yule aliyeweka nadhiri atajibu amina. Na kisha kupokea kitabu hicho cha mwongozo atarudi mahali pake kama kawaida. Na kama wale wanaoweka nadhiri ni wengi, kwamba itakuwa vigumu kumkabidhi kila mmoja kitabu kitabu na kusema maneno yote kwa kila mmoja, kuna utaratibu wa pamoja wa kusema maneno hayo. Yule mkuu wa shirika au kama ni askofu anayeongoza kwamba anapaswa kusema maneno hayo, atasema pokeeni kanuni ya shirika letu, au pokeeni kanuni ya shirika hili, nanyi mkiishika barabara mtaufikia utimilifu wa mapendo. Na walioweka nadhiri watajibu wote kwa pamoja amina. Kisha padri kama ndiye anayeongoza au kama ni askofu anayeongoza au mkuu wa shirika, naye baada ya kutoa kitabu hicho cha kanuni, basi kama kuna utaratibu wa kutoa zana za shirika, na hawa nao watapewa hizo zana nyingine za shirika pale, ili kuonyesha dhahiri kwamba shirika hili utaratibu wetu ni huu, ni huu, ni huu, na zana zetu ni hizi, ni hizi, ni hizi. Na baada ya madhehebu sasa haya ya kuweka nadhiri, kupokea kanuni ya shirika, kupewa zana za shirika, basi watapokelewa sasa rasmi. Hawa wanakuwa ni watawa sasa ambao wameshaweka nadhiri za kwanza na wako tayari sasa kuyaishi haya maisha ambayo wameshaweka nadhiri hizi za muda. Na baada ya hapo inafuata liturujia ya Ekaristi Takatifu kama kawaida. Na kwa kadiri ya desturi, wakati wa matoleo yale tunaita ofatorio, basi hawa walioweka nadhiri baadhi yao watachukua vile vipaji, manake mkate, divai pamoja na maji, watapeleka Altareni kama kawaida. Ni utaratibu ambao upo. Na inapofika wakati wa kutakiana amani, kama ni desturi ya mahalia ya kanisa mahalia kupeana amani, inafaa askofu aliyoongoza ibada au kama ni padri, basi awatakie amani watawa wote, watawa wote. Lakini basi kama ni wengi sana, basi busara zitatumika kuona kwamba basi ile ishara ya kuwatakia amani ipo. Kama ni wachache vya kutosha, basi wapewe wote amani ikionekana inafaa. Na wakati wa komunyo takatifu, kwa kadiri ya matokeo ya kanisa na kadiri kanisa linavyoelekeza, inafaa watawa hawa wapya wapokee komunyo takatifu katika maumbo yote mawili ya mkate na divai. Maanake wapokee mwili na damu ya Kristo kwa kadiri iwezekanavyo, ifanyike hivyo. Nadhani hata kama ni wengi, basi ifanyike hivyo. Hii ni siku maalum ya kwao hawa watawa, na haufanyiki kwa wanaoweka tu utawa, hata katika sakramenti nyingine, kama ni wakati wa kipaimara, kama ni wakati wa Ekaristi Takatifu, au kama ni ndoa takatifu, basi wale wahusika basi wapokee maumbo yote mawili. Na baada ya adhimisho hili zima la misa takatifu pamoja na kuweka nadhiri, basi baada ya baraka ya mwisho zitafuata shamra shamra za pongezi, na kanisa linaelekeza kwamba shamra shamra za kupongezana zisifanyike ndani ya kanisa. Makanisa haya ambayo kuna Ekaristi Takatifu pale, shamra shamra za kupongezana zisifanyikie pale. Maanake kama kuna kupeana zawadi, kuna ngoma, kuna michezo, isifanyike ndani ya kanisa. Ni vizuri kuwe na ukumbi ambao umeandaliwa maalum au sehemu iliyoandaliwa maalum nje ya kanisa, ambapo wanaweza watu wakapongezana, wakavalishana mataji mbalimbali, ikapigwa tarumbeta na kila kitu, lakini isiwe ndani ya kanisa. Kanisa ni sehemu maalum kwa ajili ya maadhimisho haya matakatifu. Kwa hiyo tutambue hilo, na kanisa linasisitiza hivyo. Na si katika maadhimisho tu haya ya nadhiri, hata katika maadhimisho mengine kama adhimisho la daraja takatifu la ushemasi, la upadre au hata uaskofu. Baada ya kumalizika, watu watoke nje mahali pengine kwenda kumpokezana. Na kama maadhimisho basi yamefanyikia nje ya kanisa, tunasema baada ya kutoa Ekaristi Takatifu na kupelekwa mahali salama kama kawaida, basi maadhimisho yanaweza kuendelea pale, lakini ni baada ya kumaliza ile adhimisho la ibada takatifu. Basi niwashukuru watazamaji wetu kwa kufuatilia vipindi vyetu vya kuifahamu liturujia takatifu. Ni wapongeze kwa kuifahamu imani yenu na kuyafahamu maisha ya kanisa na miito mbalimbali ndani ya kanisa. Basi kipindi chetu kitakachoendelea, tutaendelea kutoa ufafanuzi zaidi juu ya maisha haya ya kitawa na nadhiri za kitawa. Leo tumeona nadhiri za muda, wiki ijayo na kuendelea tutaona nadhiri za kurudia nadhiri mpaka tutakapoona nadhiri zile za daima, nadhiri za maisha. Basi Mungu awabariki. Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu. Tumalize kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.